Mshurutisha Félix aache kusapoti Wazalendo. Je, inawezekana ama hapana? Jambo jambo sana popote mko natufata, sisi ni Analysons Congo Swahili, tunakuja mbele yenu. Kama ndio mara ya kwanza unatufata, tutakueleza ujiabonner, upartage, ulike. Hatutakawia, tunafanya dakika 10 tuzungumze ili tuweze kuelewa vitu vimoja. Leo ni tariki 6 ya mwezi wa pili mwaka 2016. Basi nitakuomba ulike, upartage, ureste ubakie connecté na uweze faire suivre kwa mtu mwingine. Marekani, tunajua kama rais wa Kongo alikuwa Félix, alikuwa alijielekeza nchi Marekani ili aende azungumze ama alialikwa katika kikuu kimoja ambaye inaitwa breakfast, yani watu wanaikala wanachukua sawa kahawa, wanazungumza, wanasumulia tout autour ya kahawa. Lakini baada ya ile ilikuwa pia na rencontre ya vitu inahusika na vitu ya minerais mu Afrique ifale banazungumzia. Tutarudia kuwaelezea kitu gani ilisemeka kule. Sasa kitu ya maana katika yote mambo mingi balizungumza, banaelezea gouvernement ya Congo, banazungumza ba sénateur américain, ba représentant ya mambo naangalia mambo ya nje ya Marekani, baliweza zungumza ngambo mbili, banasema ngambo ya Congo na ngambo ya Rwanda. Ngambo ya Congo banasema banaelezea Congo vitu viwili, eh? Félix ajiarrange aende aorganiser mazungumzo ya kweli naye na bandugu yake, c'est-à-dire na opposition congolaise. Deuxième chose, ile ni shurti banasema juu ya kufanya maendeleo ama projet zabo, vitu yabo biko nafanya viendeke mzuri. Jambo la pili, banasema kama Félix inabidi anaacha kuappuyer ba FDLR na ba Wazalendo. Ngambo ya Rwanda bana exige Rwanda automatiquement iache kuappuyer M23 na iretire matroupe yake. Bon, najua ile acrobatie na ile kitu kunasemeka kila mara banasema, lakini kutii sur terrain iko vitu vingine. Kulingana na upelelezo na information yenye tuko nayo, tulisikia kama kuko matroupe za mupya, kuko madéploiement para matroupe za mupya, madéploiement ya mingi ngambo ya axe ya Sange, et renforcement sana ya matroupe ainsi que na renforcement ya équipement militaire. Pia na ngambo ya Burundi ku frontière yake naye na Burundi naye kuna jiravitailler, iko na renforcer. Naweza kuelewa kama ile inamaanisha tu kama tension zile za batu bawili haziko sawa, ngambo ya Kongo na ngambo ya Rwanda, plutôt na ngambo ya Burundi. Pamoja na ile tunafuta wakumbusha kama le 15 ya hii mwezi ndio president wa Burundi Ndayishimiye atakamata pour la première fois kiti ya kuikalia direction tournante ya Union Africaine, maana atakuwa président en exercice ya Union Africaine pendant une année, baadaye ataachia mtu mwingine. Est-ce que itaweza kuwa na impact ya kuweza kufanya que président wa Burundi asikuwe involve ma conflit? Je, atakuwa yeye peke kiongozi na iko ndani ya conflit ya watu wengine iko na korogana? Eske atashauria bingine namna gani, ataelezea bingine namna gani watembee, aone kama quelque part itakuwa sawa tatizo na sawa shida? Mais tunaacha yote, tunaangalia siku za siku mbele zitatuelezea. Basi pamoja na ile tuseme hii kitu, kama FARDC, gouvernement ya Congo inajidécider, inakamata ile hatua ya kusema habata appuyer tena ba FDLR, ba Wazalendo, je, itakuwa kifo ya Wazalendo wala itakuwa Wazalendo wataintégrer kitu nyingine? Itakuwa esko na wazi itawezekana? Ya kwanza, Wazalendo batasema habapataki gouvernement ibapatie franga, gouvernement ibapatie silaha, gouvernement hakuna yote na mafanyiziaka. Sasa hii gouvernement itasita itaachilia, bon, itaachilia kwa support. Par contre tunajua kama gouvernement ya Congo ilibakamataka ikaba identifier, iko déjà identifié. Tunaka gouvernement ya Congo inatoshaka pesa kila mwezi ya kubatumia. Kutakuwa kitu sawa vita katikati ya bapoliticien na benye biko nafanya na bajeshi. Juu ya nini? Bapoliticien congolais biko bamingi banaishi nyuma ya ile business. Ile business inafanyika njo banaishi. Manake à l'interne au niveau ya Kinshasa batu mingi batakuwa perdant nayo, na kama batu mingi batakuwa perdant nayo abawezi itika. Usisababu kama premier bénéficiaire pia ya vita ni Félix.
Félix anaprofite mu vita juu mwa hii vita iko nafanya business ya ngufu, iko natosha franga zenye ziko incontrôlées, yote inaenda mu cadre ya vita, iko naweza kuji na ba ministre yake na wengine wote, kila mtu anaweza kujienrichir jinsi anapenda. Et à ce fin là kila mtu ataweza sema kama no, haiko mie, ni mwingine, haiwezekane. Unaona vilienda hivi vikarudi. Ni kusema en un mot, kama itakuwa ngufu kuona ile décision ijiapplique. Mais na ile décision iko parmi vitu vitakamata Félix kushingo juu ba FDLR, ba Wazalendo iko bar FDLR, c'est-à-dire bale ba Wazalendo samo banageuka ba FDLR na samo banageuka ba Wazalendo, japo mujeshi ya FARDC muko amo ba FDLR, muko amo na bale bale Bazalendo. Alors itakuwa ngufu gouvernement ya Congo inasema basi ba appuyer, na japo bopeke batasema habakwaki appuyé par le même gouvernement. Est-ce que gouvernement ya Congo itakuwa mesure ya kubafunga? Japo batakuelezea kama gouvernement ya Congo haiwezi tufunga wala haina uwezo wa kufunga mtu, jua kuna kenye gouvernement ya Congo inafanyiaka mtu. Sasa watu watakuwa sawa iko katikati ya vitu viwili, kutii na kutotii. Ngambo ya Rwanda, eske Rwanda itafika nao kutosha matroupes yake? Itakuwa nguvu Rwanda isema sema inatosha troupes zake Mkongo, juu itaelezea mie batu mimi nafataka Mkongo, sifataki minerai, sifataki vitu vingine, mimi nafataka njo nini? Nafataka ba FDLR. Na kama nafataka ba FDLR, est-ce que bale ba FDLR basha toka juu na mimi nitoke? Swali. Sijui unaona. Sorry. Est-ce que unawazia kama kweli ikitu italeta jibu wala itakuwa ndio inaleta mzozo? Hatuone kama kuzungumzia amani kweli haiyakuwa mambo ya leo, itakuwa vitu vyenye itakuwa masiku za zenye kuwa usoni. Zile kwanza ba Wazalendo, eske biko banayua hata biko ngapi? Eske bana silaha bachaka patia Bazalendo banayua kwenye biko? Batu benye amuyue biko ngapi? Batu benye amuyue wapi kwenye biko? Batu benye amuyue silaha ngapi mlipatiaka? Quel que soit gouvernement a stoppé kuwapatia ile appui, mais déjà gouvernement yo peke ilifanya ke Wazalendo wanakuwa une source ya insécurité permanente. Hata kama babapatie zile silaha, déjà silaha zeziko biko nazo ni silaha zinapermettre bakuwe source ya kuleta insécurité mwinchi. Unawaza nini? Par contre, sa gouvernement haita baappuyer, bo batatafuta gisi bakuwa naendelea kujilipa, batakuwa naendelea na torturer batu, batakuwa naendelea na tia ma barrière, bataviole, batafanya nini pour que voix yabo ikuwe entendue. Est-ce que gouvernement a décidé kamate ba Wazalendo ba moi intégrer mu FARDC? Kama ita intégrer ba Wazalendo mu FARDC, bataba intégrer juu ba déployer wapi? Juu bafanye formation wala hapana? Est-ce que ba Wazalendo biko tayari kufuata formation? Wazalendo baitikake kwanza kupata formation ya bengine na baitikake bakwe formé, batabelizia biko déjà na formation yenyeko yabo. Hii yote ni maproblème zenye Félix alicréer, mais haiko en mesure ya kuzirésoudre, puisque vu que zi situation zote zisha jisoulever zinajitia pale kwenye iko, inakuwa ngufu ya kuapporter solution mwayo. Selon wewe, unawaza solution ni gani juu ya kurésoudre question ya bawazalendo? Batia mu armée, batia chini ya ulinzi, tukibatia mu armée, est-ce que atutie babandits wenye bataingia mu armée bila kukuwa formé na structuré? Tukibaacha nje, est-ce que haitakuwa kuacha babandits wenye biko na silaha na biko na uwezo wa kufanya lolote? Est-ce qu'il faut kubapiganisha? Gouvernement ya Congo iko à mesure ya kupiganisha ba Wazalendo na ba maîtriser? Je, ba Wazalendo bayatugeukia sawa gisi Biblia inasema une carie ndani ya lino. Ba Wazalendo bayageuka sawa carie dentaire ndani ya lino, inaluma sana, tunakosa position na gisi ya kufanya. Sijua. Nilielezeaka bandugu yako ba Wazalendo, siku moja Félix atageuzaka silaha na atabapiga masasi. Nilielezeaka, nilianza sema hivi tu mu 2024. Nikiangalia, nikianalyser, siku moja Félix atageuzaka silaha na bapiga. Sasa hivi Marekani namuelezea vile, na Félix kuna lazima ya kuheshimia benye Marekani nasema sawa injili.
Na iko na lazima ya kuifuatilia juu ya kuona kama Marekani itaitika abaki abaki abaki. Sasa tageuza silaha, anaanza piga ba Wazalendo, atakuwa alitrahir ba Wazalendo, ba Wazalendo ndio walimujitrahir. Unawaza nini? Mimi nataka kamate clavier yako uandike, unielezee wewe unawaza haya juu ya sort ya ba Wazalendo. Bonjour, bonsoir.